Lakini hii changamoto ya mastaa kuchukuliana wapenzi mbona imekuwa kama ni jambo la kawaida? Kwa sababu pia tumemwona msanii Harmonize pia ameweza kuchukua mwanamke wa DJ wake ambaye ni DJ7, mwanamke anaitwa Poshy Queen, ni mrembo matata sana Tanzania. Kwa nini hii shida ipo? Mastaa ni watu ambao wanajiweza, wanaweza wakawa na wanawake zao peke yao. Kwa nini sasa ameweza kumchukua mwanamke wa DJ7 ambaye ni Poshy Queen? Kwa nini amefanya hivyo?
Yaani kama Harmonize kamchukua mwanamke wa DJ wake, huyo DJ wake inabidi ashukuru Mwenyezi Mungu bana, nashukuru kwa huu mzigo umechukua. Yaani hawezi kubishana na Harmonize. Unapozungumza Harmonize tayari ni mtu mkubwa. Yaani hawezi kubishana na Harmonize. Unapozungumza Harmonize tayari ni mtu mkubwa. Sasa kama anaweza kubishana na Harmonize, basi hata Mondi anaweza kubishana naye. Hata Mondi anaweza kubishana naye. Yaani hata wewe mwandishi wa habari nakwambia leo ondoka nayo hili swala. Hata mke wako akichukua na tajiri mkubwa, wewe ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bora mwanamke kule alikwenda ni sehemu salama na nini, atanyonya, tofauti na mwanamke wako anachukuliwa na kibaka mmoja tu ambaye hata wewe mwenyewe umemzidi uwezo.
Sasa nitashukuru vipi? Mimi na wewe tumefanya kazi pamoja miaka kibao, tumeenda sehemu nyingi. Leo nakuja unanichukulia mwanamke wangu, naweza vipi nikakuacha au nikashukuru?
Kuna vitu yule mwanamke anakosa, ndio maana amemwacha yule jamaa.
Vitu gani ambavyo anakosa?
Sasa pale kwa Harmonize, swala la kusema aende showroom akachukue gari ni jambo la kawaida. Yule DJ anaweza kumpa yule mwanamke gari. Yule DJ anaweza kumpa yule mwanamke gari. Yule DJ anaweza kumpa yule mwanamke gari.
Anaweza kumpa.
Uwezo huo hana kiongozi. Uwezo huo hana.
Sio kwamba yule mwanamke amefuata, sio kwamba yule mwanamke amefuata upepo kwa Harmonize akiamini kwamba ukiwa na Harmonize unaweza ukatrend na Tanzania yote ikawa ina focus na wewe. Sio kwamba amefanya hivyo.
Hapana, hapana, ameenda pale kimaslahi. Ameenda pale kimaslahi. Na yule dogo
Ameenda kimaslahi pale. Ameenda kimaslahi.
Pale kimaslahi kwamba ameenda kwanza ni sehemu salama, hata baba akimwambia mwanangu nataka unijenge vyumba viwili, yani jambo la kawaida, akashutua mjengo na kulewa DJ hawezi kupata vitu kama hivyo bana. Mwanangu da, mimi sio kuendesha baskeli au mimi sio kuendesha pikipiki, nitafutie hata gari ndogo kutembelea EST. Anaenda kwa kiongozi, anachukua anampelekea mzee pale. Ameenda kwa maslahi pale, ameenda kwa maslahi pale, ameenda kwa maslahi.
Kwa hiyo kumbe madada zetu wa Tanzania wapo kimaslahi zaidi kwa wasanii, wakiamini kwamba wanaweza wakatatuliwa matatizo yao kwa wakati na wakapata maokoto, si ndio?
Ya.
Kwa maana yake hakuna mapenzi.
Mara nyingi anakuwa hakuna mapenzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize na Poshy Queen hakuna mapenzi?
Pale hakuna mapenzi. Yaani sisi wenyewe tuko kwenye tasnia ya filamu tunaangalia, pale hakuna mapenzi. Yule kaenda pale kimaslahi, hawezi kumwacha, amemwacha DJ kaenda pale, kaenda kimaslahi. Pale mapenzi hakuna, kaenda kimaslahi yule pale. Na swala la kwenda pale, kaenda sehemu salama. Yaani swala la yule mwanamke kwenda pale, kaenda sehemu salama, sehemu ambako anaweza akamfanyia wazazi wake maokoto. Unajua maokoto kwanza ni kitu cha design gani? Au ukisikia neno maokoto unajua maana takataka. Maokoto sio takataka, yani mazingira haya pekee. Anaweza akamzingatia babake.
Bana ni bosi mtoto bana, kutokea hapa Mikocheni tumekuja kuzungumza naye. Kama unavyoona tumepiga story mbili tatu, tumeokota ya kuokota. Mwisho wa siku tunasema kwamba sina la ziada kutokea hapa Mikocheni. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo sisi tunakuwekea kutokea hapa Mikocheni. Mimi naitwa Kedo TZ, nifuate Instagram yangu Kedo TZ, Uzuri TV, kila siku kila wakati 2024 bado tupo kwa ajili yako.
I bet.